Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Nameloki iliyopo wilayani Kiteto mkoani Manyara wameondokana na adha ya kutumia fedha nyingi kusomesha watoto wao kwa kuwapeleka maeneo ya mbali baada ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwajengea shule mpya ya sekondari. Wakizungumza hayo, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa walilazimika kutumia fedha nyingi kusomesha watoto wao na wengine walishindwa kuwasomesha kwa kukosa shule, huku wakimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan na serikali kwa kuwajengea shule mpya iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 470 ambazo zimetolewa na serikali. Pamoja na kwamba majengo yote hayajakamilika, imeelezwa kuwa huo ni mwanzo mzuri kwa mafanikio ya wananchi kuwa na shule ya sekondari toka kata hiyo ianzishwe miaka 20 iliyopita.
Kuna kata 23. Lakini kata yetu peke yake ndio ilibaki haina sekondari ambayo watoto wanaitumia. Kwa hiyo walilazimika tuende shule za mbali kusafirisha watoto, lakini kwa sasa hivi tunashukuru, baada ya kuja mradi huu tunaamini watoto watasomea hapa karibu na kutakuwa hakuna usumbufu mkubwa wa wazazi kugharamia kiasi kikubwa cha fedha ili kupata elimu.
Watoto wetu walikuwa wanasoma shule ziko umbali wa Ndido, Kiteto, Ngusero, Orosweti. Kwa mradi huu tunaupokea kwa mikono yote na tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru watoto wetu watasoma kwenye kata yetu ya Namelok.
Wametupa madarasa 57 yote yamejengwa. Tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 140 kwa shule shikizi. Kwa kati ya maeneo nchi hii yaliyonufaika na madarasa shikizi, nadhani Kiteto inaongoza. Tunakushukuru sana na umpelekee Mama Samia salamu nyingi sana.